Mimi ni nani kwenye familia yangu? Naona si vyombo inanitesa sana. Pale nilipoolewa, napoishi, nilipozaliwa, mimi ni familia yako. Yaani yale mazao chanzo chake ni ardhi. Kama mazao yanatoka kwenye ardhi, basi hata mimi nikitunza ardhi itanipa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijamaliza hapo, kuna matangazo mawili hapa. Gani? Kwa nini mimi nianguke kwenye udongo mzuri? Yaani kila mtu aseme kwa nini nianguke udongo mzuri? Kwa nini? Tafsiri ya kuanguka ni kuoza alafu wote. Siri ya mtu kutoka mahali au kuvuka mahali, ishu sio kupaliliwa. Mahali mbegu liko oteshwa au likotokea, lazima ujue kuna kuota na kufa. Haleluya. Au nilikoolewa sijui ardhi yao ina kitu gani. Maana kuna sana sema utaachana huko ulikokuwa, alafu kuna kuambatana. Alivyoambatanishwa, kuna mahali ambapo akiotesha vitaota au akitupa. Hebu sema hiyo mbegu ikidondoka tu inaota. Itategemea hiyo ardhi ina uwezo gani, au kama sio hiyo ardhi, anayelima hiyo ardhi ana mafaida gani na hiyo ardhi? Nikamwona Yesu akakutana na kipofu. Alipokutana na kipofu, akaenda akamwambia yule kipofu. Wale watu wakaulizana, hivi kati ya mama yake, wazazi wake na huyu ni nani aliyetenda dhambi? Wanatafuta suluhu ya macho ya huyo mtu. Kwa nini anatafuta lakini haoni? Kwa nini anaingia kwenye faida lakini badala ya faida ni hasara? Anauliza, hivi kati ya huyu mama na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Tafsiri yake wanamuona ana uwezo wa kufanya, lakini shida iko kwenye macho. Haleluya. Haleluya. Ni nani atakayekuwa amezuia huyu mtu? Mbona kama ana bidii, anajitoa, anajituma, lakini mbona kama macho hayaoni, anatawanya? Haleluya. Nimekuja leo kufungua hiyo macho. Kwa dakika moja mpe jirani yako mkono, mwambie unajua unakaa mahali penye ardhi, lakini hapaoti kitu, hapatoki kitu. Na ukijitahidi ukifanya unaweza ukafa. Ni Gomora, ni Sodoma na Gomora. Ukisoma Sodoma, mtumishi, inaelezea kuigeuza nini ardhi isizalishe tena. Nasikia mwalimu, inageuza nini hiyo ardhi? Maanake kule ambapo hakuoti kitu kuje juu, alafu vile vinavyoota juu, ile ardhi igeuzwe iende chini. Tafsiri yake wasizalishe. Yamkini umefundishwa masomo ya ardhi siku nyingi, au umepeleka ardhi mara nyingi. Unisikie vizuri leo, ninaifanya ardhi iwe rafiki ili ikutunze. Ardhi ikiwa rafiki inakubeba kama inavyobeba ndizi. Ardhi ikiwa rafiki, kama hichi kimchi hapa, hichi kuna ardhi imekubali kukilea, na wewe ukinielewa utastawi kama hili jani, kwa sababu hiyo ardhi inapewa mamlaka ya kuamuru pale kwako pawe kama Ulaya, ya kuamuru pale kwako pawe kama Barikiwa, ya kuamuru pale kwako paonekane heshima kubwa. Hiyo ardhi leo ikutunze. Hebu mmoja sema inyanyua ardhi. Kwanza sauti kabisa. Alafu unapoongea hiyo ardhi uwe na mamlaka. Sema nainyanyua ardhi. Isinikimbie. Isitupige. Isituzike. Nainyanyua ardhi. Na kazi ya ardhi ni moja, ni kushika. Na ikishika kuna vitu vinatoka. Na kama ni mazao yatatokea, nyumba zitatokea, magari yatatokea. Nini kinachotakiwa? Hiyo ardhi ikubali kuvishika.
Hiyo ardhi ikubali ya kwamba wewe unaweza. Yesu akagundua mtu mmoja anayepelekwa ni kipofu toka kuzaliwa. Wale watu wakasema kati yake yeye na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Yesu akagundua akasema hakuna aliyetenda dhambi ila mimi najua. Mbona Yesu akaenda mahali, akaenda, akaenda. Yesu akachukua udongo namna hii. Nitazame vizuri, ule udongo sio kwamba ndio una uponyaji, maana yake macho yake hayakukamilishwa. Haleluya. Huo udongo sio kwamba ndio unamponya huyo mtu, kuumbwa kwake macho yake hayakukamilika. Kwa hiyo Yesu anakuja, hakubishana na mzazi wala mtoto, akasema hawajatenda nini dhambi, ila kuna kitu ambacho kiliachwa kwa ajili ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu mmoja aseme mimi nimeachwa kwa ajili ya utukufu. Sikiliza, nikikufungua wewe, mimi napata utukufu kwa Bwana. Nikipata ule utukufu, ni Mungu alikuacha uwe hivyo ili uje unione, nikikubandika ukafunguliwa, Yesu anapata utukufu. Na ule utukufu Yesu anaupata, anasema huyu mtu tuanze na udongo kwenye vitu vya kawaida, tumuumbe kwanza kama Adamu. Maanake ule kipofu anafanywa kama Adamu wa kwanza ili aone. Anafinyangwa, anatengenezwa. Kuna watu special hata kwenye familia yenu, hao watu hawana shida, wanapata na kupoteza, wanapata na kupoteza, wanapata na kupoteza. Tutasoma pale, anasema kuna mwingine nilimleta ili azalishe. Halo, hebu sema nimeletwa ili vionekane. Bwana Yesu asifiwe. Na yule kipofu akiwa amekaa haoni kitu, haoni baraka, haoni kama unavyoona, lakini ni kipofu. Lakini huyo mtu ana macho, lakini huyo mtu amefika mwisho, amekata tamaa. Oh, na mimi naongea na wewe leo katika jina la Yesu. Yamkini umefika mwisho, yamkini huoni matokeo, yamkini huoni mbele, yamkini umefika mahali ambapo hapana faida. Ninapozungumza mchana wa leo, hayo macho, hayo macho, hayo macho, hayo macho yaone hatua nyingine ambayo wengine hawaoni. Kama kila mtu aseme naita macho, naita macho yalete mabadiliko kwenye familia. Sema leo, leo familia ione, ione. Tumia mamlaka, sema ione, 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 watoto waone, familia ione, huyo baba aone, huyo mama aone. Tatizo halipo kwenye umaskini, tatizo liko kwa anayepata lakini hana macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyetenda dhambi kati ya mtu huyu na wazazi wake? Ghafla Yesu akaenda kama vile anatamani kumsabahi kidogo, akamchungulia namna hii, akimcheki hivi, anaona huyu mtu ni tajiri. Lakini kosa hili Mungu hakumpa ili akateseke. Mungu alifanya iwe hivi, ninisubiri leo nije. Bwana Yesu asifiwe. Yaani furaha ya Yesu, anafurahishwa na ule upofu ili akija watu wamjue. Furaha ya Yesu, anafurahishwa jinsi ambavyo umepita pagumu ili leo uingie hapa kanisani. Unapoingia kanisani, oh, ninagusa akili yako katika jina la Yesu, nagusa ufahamu wako, nagusa hisia zako ili ujue wewe ni nani, na unapojua wewe ni nani, anza kujenga hisia, nimepata hichi, nimepata hichi, nimepata hichi, lakini vyote vimepotea. Ninaomba nimwambie mchungaji, ninaomba nifunguliwe macho. Roho ya utapanyaji, piga kelele, sema achia, achia, achia. Ile roho ya utapanyaji ikishaondoka, kuna mtu amenielewa? Sema hivi. Sema lengo la mchungaji.
Lengo la mchungaji, Kuna kitu anaeleza.
Kuna kitu anaeleza. Sio kwamba upataji, unapata.
Sio kwamba upataji, Unapata.
Vinaendaga wapi?
Vinaendaga wapi?
Au niache? Zinaendaga kazini, unaenda asubuhi, watoto wanabarikiwa. Lakini Wanachokuachia kiko hivi? Mbona kuna kampani iko na mtu wako, lakini hiyo kampani inatembea naye wanafanikiwa, ila yeye akileta kwenu hazitokei matokeo aina yoyote. Nini kinachotokea? Kuna watu wenye neema ila hawana nini? Macho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Mimi naendesha bodaboda, natoka usiku kabisa, na ninapotoka usiku nataka nipate matokeo ya kazi niliyo nayo. Ila katika hiyo bodaboda kuna watu wanaiendesha, wamejenga mpaka nyumba za biashara. Amen. Amen. Wamejenga nyumba za nini? Za biashara. Na hizo biashara zina mpaka wapanga. Anafanya kazi ile ya bodaboda. Ila mimi nafanya bodaboda mpaka na pick up ninayo, lakini nalala njaa. Nina mpaka daladala, lakini mpaka watoto hawawezi kusoma. Nimepata mpaka mfadhili mzungu kabisa. Mzungu amefika mahali hata ajitokezi tena. Hivi ni neno gani nampiga macho akasahau niko Tanzania. Lakini hapo hapo nimesikia mwaka jana alikuja akatoka akakuta watoto fulani wanatoka, akaenda akawapenda akawainua, lakini watoto wangu amewaacha, amewasahau, ila wale wa njiani wameonekana na wanasomeshwa. Natamani mwe mnanyamazaje hivi sasa. Safi sana. Kuna kitu kinaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakaaje? Huyu mtu nilikuwa naye partner, nilikuwa nafanya naye kazi, nilikuwa naenda naye kila mahali. Ghafla yule mtu hataki kuniona tena, na sijui nimekuwaje. Hata akiniona nakasirika, hata nikisema naye nakasirika. Kwa nini tunapanga mipango lakini haitimii? Piga kelele, sema nafungua macho yake.
Nafungua macho yake.
Ongea kwa ujasiri.
Nafungua macho yake.
Anione.
Anione.
Amen. Usijani yako mwambie siwezi kupanga mipango mimi. Siwezi kupanga mipango mimi. Alafu akachukuliwa wengine. Sema hiyo haipo. Hiyo haipo. Nampa macho anayetamani akuvushe na asikusahau. Nampa macho hapo nyumbani kwako. Kama kuna mtoto aliyenyanyuliwa na Bwana na baada ya kunyanyuliwa na Bwana anatafuta kazi ya pati, anapita kila ofisi ya oni. Oh, ninajua hizo kampuni, ninajua hizo kampuni, zikubali, zikubali, zikubali. Anapofika kwenye hizo ofisi, wapigie na vigelegele, wape na nafasi, wape na majira, wape mpaka sehemu ya kuongoza wengine. Kitu gani kinatokea? Ninafungua macho ya wahusika ili wamuone mtoto wako, waone mjukuu wako, waone malengo walionayo ya kwamba Bwana anatamani kuwainua kupitia macho. Sikiliza nikwambie, hayupo atakayemsaidia mtoto wako kama hujafungua macho ya wanaomwangalia. Lazima wanaomwangalia wafunguliwe macho ili waone huyu ni hot cake. Lazima wafunguliwe macho, wasimuone ni kibangaiza, wamuone ana kazi ya ualimu na anatafuta ualimu, waone heshima ya ualimu ili wampe kazi ya ualimu. Wafunguliwe macho ili wamwajiri kwenye hiyo kampuni, wamwajiri kwenye hiyo ofisi. Oh, ninatokea na mtu hapa katika jina la Yesu. Ninazungumza na mtu hapa aliyefunga macho ya familia, na mtu mmoja aseme napasua pazia, napasua pazia. Sikiliza, kuna watu walifungwa macho kipindi cha Yesu. Alipoingia Yesu, cha kwanza akapasua pazia. Anapopasua pazia, kuna mahali watu hawaingii, wanafika wanarudi, wanafika wanarudi. Yesu akasema hapana, hili pazia linachelewesha watu, lazima tupasue pazia ili kila mtu anayeingia aingie pale kwenye kile kitu. Na hilo pazia hatujui limeficha kitu gani, lakini likifunguliwa pazia, oh, mtoto anaona, yule mama anaona, yule baba anaona, yule familia anaona, yule baba linaona. Kitu gani anatafuta? Ni nani ametuwekea tinted? Hatuoni kule nje, ila aliyoko nje anaona nyumba, aliyoko nje anaona nyumba nzuri, ila sisi tunaokaa ndani ni aliyoko nje wanasema fulani kwa ana maisha mazuri sana, fulani anasema anakula sana, fulani anasema amebarikiwa. Nani alikuwa amebarikiwa? Ingia huko ndani ndio utajua.
Kumebarikiwa au kumelaaniwa? Nini kinachotokea? Kwa nje kuna nyumba nzuri, ila kwa ndani tunatamani kukimbia.